Na itakumbuka kwamba kulikuwa kuna kesi ambayo inaendelea hapa mahakamani, kwa maana kesi ya msingi ambayo inahusu mgawanyo wa mali za Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ambayo kesi hiyo leo hii ilikuwa inakuja kwa ajili ya kutajwa, ambayo ni kesi ya msingi. Lakini kuna maombi vile vile mtakumbuka yalikuwepo hapa mahakamani, ambayo hayo maombi waleta maombi aliyekuwa makamu mwenyekiti wa chama upande wa Zanzibar alileta maombi yake mahakamani kuomba kuzuia shughuli za chama pamoja na matumizi ya mali za chama. Na maombi hayo yalisikilizwa tarehe 10 Juni mwaka 2025 na mahakama ikatoa amri mbili kwamba wajibu maombi kwenye maombi hayo kwa maana bodi ya wadhamini ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo na katibu mkuu kwa maana John John Mnyika wazuiwe kufanya shughuli za kisiasa pamoja na matumizi ya mali za chama. Baada ya amri ile sisi kama mawakili tukakaa na wateja wetu tukashauriana namna gani kuweza kuhakikisha kwamba hiyo amri tunaitengua, na tulichokifanya tulipeleka maombi mengine kuweza kutengua au kuiomba mahakama itengue amri yake ya tarehe 10 Juni mwaka 2025 kwa maana mwaka huu. Maombi hayo yalisikilizwa na leo yalikuwa yanakuja kwa ajili ya uamuzi. Na kimsingi katika maombi yetu tuliweza kuiambia mahakama kwamba amri ya tarehe 10 Juni mwaka 2025 ilikuwa ni amri ambayo haikuzingatia matakwa ya kisheria. Wateja wetu hawakupewa haki ya kusikiliza, lakini hata baada ya amri kuna mazingira ambayo wateja wetu wame experience yamekuwa magumu katika kuweza kumanage shughuli za chama pamoja na mali za chama. Hayo ni mazingira ambayo kimsingi mahakama inaweza ikatoa amri ya kutengua amri yake ya awali. Lakini maamuzi ya leo Mheshimiwa Jaji ambaye alikuwa anasikiliza maombi haya amekataa maombi yetu, na baada ya kukataa maombi yetu then tukaendelea na shughuli na kesi ya msingi ambapo tumepanga tarehe 28 kuendelea kusikiliza kesi ya msingi. Na itakumbuka kesi ya msingi kama nilivyozungumza awali inahusu mgawanyo wa mali. Kwa hiyo tumekubaliana tarehe 28 mwezi huu kesi itakuja kwa ajili ya kuweza kuformulate issues au kuweza kupeleka hoja ambazo zinabishaniwa katika kesi ile. Kwa hiyo mawakili upande wa pili watakuja na hoja zao na sisi tutakuja na hoja zetu ili sasa kesi ianze kusikilizwa mfululizo. Na jaji amekubaliana kwamba kesi hii inatakiwa kusikilizwa kwa haraka zaidi kutokana na mazingira yaliyopo. Hayo ndio yamejiri leo hii mbele ya Jaji Mwanga.